Good morning. Karibu mtazamaji wa Ayo TV. Leo ni Jumamosi ya tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2019. Naitwa Bakari Chijumba na napa nguvu kubwa kabisa na maziwa ya Asas pamoja nao NBC Bank. Karibu nikupitishe kwenye zile habari kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali leo hapa nchini kwetu Tanzania. Tuanze na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Yenyewe inaandika mateso ya Mbowe hayavumiliki, mbunge Chadema aomba viongozi dini wananchi wamwombee. Gonjwa la ajabu laliza familia. Habari inapatikana kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Mtoto aliwa na simba akiwa na mama yake. Lakini pia kampuni za Metwi za ajiri wa Tanzania 30,000. Uzi mpya wa Yanga usipime. Habari inapatikana kwa undani kwenye ukurasa wa 20 kwenye gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Lakini ukurasa wa pili ama ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Tanzania Daima yenyewe inaandika uzi mpya Yanga usipime, kuzinduliwa kwa Kariobangi kesho, Nicki Minaj ndoa yake yaiva. Habari inapatikana kwenye ukurasa wa 17. Stars matumaini kibao. Ni gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu, kama ambavyo umesikia taarifa ambazo zimeandikwa. Lakini gazeti jingine ambalo tuko nalo asubuhi hii ni gazeti la Mwananchi. Taarifa ambayo imepewa uzito mkubwa katika gazeti hili inasema viongozi Chadema waliotumia msiba kufikisha kilio chao, watumia neno la Mungu kuhimiza umoja na kutaka viongozi kutenda haki. Mama wa Kabendera ajitokeza apaza sauti. Habari inapatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Muhimbili yaonyesha mafanikio upandikizaji wa figo. Habari hii ipo kwa undani katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi unaandika Haruna Shamte alivyobadili upepo Stars, ausema matambia jeshi jipya Simba, na jezi ya Balinya yauzwa 500,000. Gazeti hili la Mwananchi kama ambavyo linaonekana kwenye ukurasa wake wa mbele pamoja na ukurasa wa nyuma. Gazeti lingine ni gazeti la Uhuru linaandika matunda 25 push up za JPM haya hapa. Lakini Dr. Bashiru achukizwa kuporomoka kwa ufaulu Mwanza. Ofisa TRA anaswa na TAKUKURU. Mo Dewji ataja mambo makubwa 7 yanayovutia wawekezaji. Inapatikana kwenye ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini Sungura afanya mabadiliko mazito magazeti ya Uhuru na Redio Uhuru. Upande wa nyuma gazeti hili la Uhuru wenyewe anaandika Samatta aipa mzuka mpya Stars, usiri wa tanda mkataba jezi Yanga, kina Boko Kagere Manula ongeza neema Msimbazi. Ni gazeti hili la Uhuru kama ambavyo linaonekana kwa ukurasa wake wa mbele pamoja na ukurasa wa nyuma. Gazeti jingine ambalo tuko nalo ni gazeti la Nipashe inaandika polisi yatoa msimamo usafiri mabasi masaa 24, yapiga marufuku baadhi ya mikoa sababu za kiusalama, lakini pia kutoka wilaya moja kwenda nyingine. Hii habari inapatikana kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mo kuwekeza bilioni 860 na kumwaga ajira 100,000. Ni habari inayopatikana kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lugola akiingia kifua bodaboda, Muhimbili yaokoa bilioni 5 upandikizaji wa figo kwa wagonjwa. Yanga wainogesha siku ya Mwananchi. Habari hizo zinapatikana kwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe na ukurasa wa nyuma wenyewe wanaandika Yanga inaogesha siku ya Mwananchi, Simba wajazwa tena mamilioni. Gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mtazamaji, kumbuka tu kwa nguvu kubwa na maziwa ya Asas na yogurt. Kumbuka Asas sasa wamekuja na yogurt ambayo iko katika mfumo tofauti tofauti. Kuna yogurt unapata ya chocolate, lakini pia yogurt ya vanilla. Wewe tu unachagua na lile chaguo lako ndilo ambalo itakufanya uweze kuenjoy zaidi. Na maziwa haya ya Asas, moja kati ya vitu ambavyo yanafanya kuwa ya kipekee ni vile ambavyo yanaweza kukaa muda mrefu pasipo kuharibika, bila hata kuweka kwenye friji. Unaweza kawa unaendelea kuyatumia kwa miezi na miezi. Tanzania Fikra Kinifu yanaandika wafanyakazi Tigo kizimbani kwa kuwaibia mamilioni wateja. Habari ipo kwa undani katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra Kinifu. TANESCO ya mwaga ajira, balozi wa Zimbabwe Tanzania matatani. Lakini Kabendera pekuliwa mara ya pili, ni habari inapatikana katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania. Kwa upande wa nyuma wa gazeti la Mtanzania inaandika Ronaldo ampeleka Dibla Man United, lakini Yanga yaanika uzi wa mataji, Stars yaenda Kenya na matumaini kibao. Upande wa mbele na huu ndio upande wa nyuma wa gazeti la Mtanzania. Gazeti jingine ambalo tuko nalo ni gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo huwa linasheheni Habari za michezo, lakini zile pia za burudani. Wanaandika hawa hapa wanaume, Balinya azalisha minoti Yanga, uzinduzi jezi mpya wa tikisa kinoma, Msudan Da Silva waibuka kivingine, Simba yavuta mamilioni, mastaa wavamia mitaani. Lakini ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti yenyewe anaandika Chana Pouch, Waingereza wakaribia kutuma ama kutumia $1 bilioni. Inaonyesha kama ambavyo inaonekana gazeti la Mwanaspoti upande wa mbele na huu ndio upande wa nyuma. Gazeti jingine ni gazeti la Habari Leo, tuko nalo asubuhi ya leo tukiwa tunapewa nguvu kubwa kabisa na maziwa ya Asas pamoja nao NBC Bank kupitia Malengo Account. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, anaandika marufuku mabasi kutembea usiku. Habari ipo kwa undani katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Muhimbili yaokoa bilioni 3.5 magonjwa ya figo. Wafanyakazi Tanzanite 1 wamlilia naibu waziri, lakini Stars yaacha watatu. Ni upande wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na upande wa nyuma anaandika nyota watatu waachwa Stars, Rick Ross, 50 Cent wavurugana tena. Hii ipo kwa undani katika ukurasa huu, ukurasa wa 21 wa gazeti hili. Lakini Yanga wazindua jezi mpya, ni habari ambayo inapatikana pia kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Na huu ni ukurasa wa mbele kama unavyoonekana. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo nao ni kama unavyoonekana. Gazeti la Bingwa tuko nalo pia asubuhi ya leo, wenyewe wanaandika mapokezi ni hivi ubingwa je, umeweka alama kuuliza hapa na waonyesha namna ambavyo Yanga wamepokelewa. Msudani akiri Simba si mchezo, Ausem huyu striker si wa kawaida. Ndanyiragije asema ushindi utapatikana tu Kenya. Lakini ukurasa wa nyuma wa gazeti la Bingwa wenyewe wanaandika inarudi tena EPL hii hapa. Man City Liver hapatoshi ngao ya jamii. Gazeti hili la Bingwa kama ambavyo linaonekana kwa ukurasa wake wa mbele na ukurasa wa nyuma. Lakini pia tuko na NBC Bank. Unafahamu ukiwa na shilingi 10,000 tu za Tanzania una nafasi nzuri sana ya kufungua akaunti ya Malengo account pale NBC Bank. Na NBC Bank sasa hivi wamekuja na app yao ambayo inakuwezesha kufanya huduma mbalimbali kutumia simu yako mkononi ama ukitumia tu smartphone yako na uwezo wa kuwa na peruzi na kuangalia mambo mbalimbali kama kuulizia salio, kuongeza salio na huduma nyingine. Mtazamaji, tumalize na habari katika zile habari kwenye gazeti la Risasi. Wenyewe wanaandika wakati Yesu wa Kenya akitiwa matatani, dini ya ajabu yaibuka Bongo. Kiongozi wake akesha siku mbili akiombea maiti ifufuke, afundisha watu wake kutokufa, atumia Biblia na Quran. Madenti wanavyogawiana HIV, homa ya ini vyuo vikuu. Ripoti kamili ipo imewekwa hapa na gazeti hili la Risasi. Ambalulu aporomosha matusi. Na upande wa nyuma wa gazeti la Risasi wenyewe wanaandika simulizi denti aliyevimba mkono kimaajabu, inauma. Mlela Ebitoke live, Vanessa Mdee, mimi ni chizi wa viatu. Ni gazeti hili la Risasi kama ambavyo inaonekana kwa ukurasa wake wa mbele, na huu ni ukurasa wa nyuma. Mtazamaji, hizo ndo habari ambazo tulikuwa nazo asubuhi hii kupitia magazeti mbalimbali ambayo yanapatikana hapa nyumbani Tanzania. Hii ni Ayo TV. Nikukumbushe kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu @MillardAyo, lakini pia kutembelea millardayo.com. Tunapatikana pia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, kote tunatumia jina moja tu la Millard Ayo. Tukutane kesho mara majaliwa kwa ajili ya habari nyingine nzuri kupitia magazeti.